Tetesi za usajili ndizo ambazo zinachukua nafasi na kugonga vichwa vya habari, lakini pia kuchukua nafasi kubwa kwenye kuzungumzwa kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo taarifa hizi za kimichezo. Na hapa pia tumekuwa tukikujuza hizi ni tetesi tu za usajili, na kwa kiasi kikubwa wako baadhi ya wachezaji pia wanahusishwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na idadi yao pia inafikia 8 kwa sasa. Wako baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba, huku tukisubiri tarehe 1 kuweza kufunguliwa kwa dirisha la usajili ambalo litaruhusu timu mbalimbali kuanza kutangaza na kuweka wazi wachezaji mbalimbali ambao wameweka kwenye rada zao na wako tayari kuweza kujiunga nao kwa kiasi kikubwa. Na hii ni moja ya vitu ambavyo vimeongeza pia uwepo mkubwa wa baadhi pia ya wachezaji wanaotajwa kuweza kujiunga na klabu hizi. Kwa mfano, Simba ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia Young Africans wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kumalizika kwa msimu wa 2019 pamoja na 20. Wachezaji hao ambao wanatajwa kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu mara baada ya kufunguliwa dirisha ni pamoja na Jonathan Nahimana, lakini wa pili ni Papy Kabamba Tshishimbi kutoka Young Africans, Benard Morisson BM 33 ambaye hana maelewano mazuri na uongozi wake wa sasa, anazungumzia Young Africans. Na hivyo pia Yakub Mohammed kutokea Azam, Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea pale katika klabu ya Coastal Union. Namba 6 ni Emmanuel Arnold Okwi ambaye alishawahi kuwa mchezaji Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara kadhaa. Kuondoka kwake na kurejea pia kumeshakwisha kuzoeleka na haitashangaza tena yeye kurejea nchini Tanzania kwa mara nyingine kujiunga na miamba hawa wa soka hapa nchini Tanzania. Lakini mwingine ni Yakin ama Yanick Bangala, Mkongomani huyu. Lakini mwingine ni Michael Sarpong. Zingatia hizi ni tetesi tu ambazo zinaendelea kuchukua nafasi na wachezaji kadhaa pia kuhusishwa kujiunga na vilabu tofauti tofauti kwa jinsi na namna ambavyo kumekuwa na ushindani wa timu pamoja na wachezaji wenyewe pia kutaka kujiunga. Na aliyekuwa mshambuliaji wa Rayon Sports Michael Sarpong pia amefunguka kuwa kwa sasa anasubiri tu viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba wamtumie tiketi ili aweze kutua na kusaini mkataba wa kutumikia timu hiyo. Sarpong ni raia wa Ghana ambaye inaelezwa kwamba amemalizana na Simba mkataba wa miaka miwili akitokea Rayon Sports ambayo pia iliamua kumtema kutokana na matatizo ya utovu wa nidhamu. Mshambuliaji huyo mwenye uwezo mkubwa wa kucheka na nyavu ameambia pia vyombo vya habari kuwa kila kitu upande wake kipo sawa kwa sasa, wanasubiria tu timu hiyo kutoka kwa ama pia kutoka kwa viongozi ama simu kutoka kwa viongozi wa Simba ili waje kukamilisha dili hilo kujiunga na timu hiyo. Kila kitu kipo sawa, nadhani kwa sasa hivi imebakia tu upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, na nasubiri simu yao ili kuweza kuja kukamilisha mambo kadhaa wa kadha ambao kwa kiasi kikubwa atakuwa salama zaidi kuweza kujiunga na klabu hiyo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaongeza ule uwezekano mkubwa pia wa jinsi na namna ambavyo wachezaji mbalimbali wanatajwa kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na klabu zingine ikiwemo Young Africans. Na hii ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinaongeza uwepo wa wachezaji na uwezekano wa wachezaji kadhaa pia ambao Simba watawahitaji kuweza kuwasajili. Na hii inawezekana pia kwa baadhi ya hao ambao wamekwisha kutajwa katika idadi ambayo nimekuletea, pia inawezekana wachache kati ya hao pia ikafanikiwa ama moja likafanikiwa kati ya hayo. Kwa ni moja kati ya mambo pia ya kusubiri na kuweza kuona pale ambako wakati utawadia na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo hali na kile ambacho pia kitawezekana kuwa sehemu ya mchakato mzima wa taarifa hizi ambazo zinaendelea kuchukua nafasi na kuwa moja ya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana kwamba mara baada ya kuweza kufunguliwa kwa dirisha hilo tutaona jinsi na namna ambavyo fursa zitachangamkiwa kwa baadhi ya timu kuweza kuona namna ya kuweza kusajili na kupata kile ambacho watakuwa na kihitaji. Lakini pia uongozi wa Young Africans unasema kuwa nahodha Papy Kabamba Tshishimbi mkataba wake unafikia ukingoni mwezi Agosti, ambayo kwa sasa pia zimebaki siku mbili sawa na saa 48 kama sio siku moja awe mchezaji huru. Hivyo jitihada pia zinafanyika ili kumwongezea mkataba kiungo huyo mkabaji. Tshishimbi amekuwa kwenye mvutano mkubwa na uongozi kuhusu mkataba wake. Mara ya mwisho kuonekana uwanjani ilikuwa ni Julai 12 mwaka huu upande wa Taifa, kuna uwanja wa Taifa kwenye dabi ambayo katika nusu finali ambayo Yanga ilipoteza kwa bao 4-1 mbele ya Simba kwenye mchezo wa hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam. Akizungumza moja kwa moja pia makamu mwenyekiti wa Young Africans Fred Mwakalebela amesema kwamba nyota huyo pia hajasaini kwenye timu nyingine kama inavyodaiwa. Tshishimbi anadaiwa kwamba mkataba wa Tshishimbi na Young Africans sasa ukiwa unakaribia kuisha mwezi Agosti, mkataba wake pia utakuwa umefikia tamati kwa sasa.
Tupo kwenye mazungumzo naye kwani ni mchezaji mzuri kwa kazi yake anayetimiza ndani ya uwanja. Kila siku tunawasiliana naye ili kufikia kwenye makubaliano, kwani mchezaji hawezi kusaini ikiwa hamjakubaliana. Nasi pia tunamsikiliza ili tujue anahitaji nini. Ninaamini atakuwa ndani ya Young Africans katika kwani hatujashindwana naye. Hayo ni maneno ya Mwakalebela. Msimu 2019 na 20 Tshishimbi amekuwa akitajwa kuibuka kwa watani wao wa jadi Simba kwa ajili ya kuongeza nguvu kikosini hapo katika msimu wa 2021. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo pia vinatajwa kwa kiasi kikubwa kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wachezaji pia ambao kwa kiasi kikubwa wapo matetesi za wachezaji ambao wapo kwenye hati hati ya kuachwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na Ibrahimu Hajimi Gomba, Haruna Sham, Tetero Santos Brazil, Rashidi Juma pamoja na Yusufu Mlipili na Sharafuddin Shaibub, miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye listi ya kuweza kuachana ama kuachwa na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ili pia kuweza kuongeza idadi ya wachezaji wengine ambao wanatajwa kuweza kujiunga na klabu hii. Ibrahimu Hajimi Gomba, kiungo mshambuliaji ndani ya Simba kwa msimu wa 19 na 20, ndio basi tena ndani ya kikosi hicho kuweza kuvunja records yake iliyoweka msimu wa 18 19 alipokuwa Young Africans kwa kutoa jumla ya pasi 17 na kufunga mabao 6. Mambo yamekuwa magumu ndani ya Simba kwa upande wa Ibrahimu Hajimi Gomba, ameshindwa kuonyesha makeke yake kutokana na kutokuwa pia na namba katika kikosi cha kwanza kinachonolewa na Sven van Beek. Simba ikiwa inacheza jumla ya mechi 38 na kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu wa 19 na 20. Amecheza jumla ya mechi 19 akitumia dakika 1154, amefunga mabao, bao moja, kutoa pasi 5 za mabao kati ya 69. Ana deni la mabao 5, pasi 12 ili aweze kuvunja records aliyoweka pia msimu uliopita, ambako haiwezekani tena kutokana na msimu wa 19 na 20 haukuwa tayari pia umeshakwisha kumeguka mazima kumalizika. Mechi ambazo amecheza ni JKT Tanzania, Kagera Sukari, Biashara United, Azam, Mwadui, Mbeya City, Tanzania Prison, KMC, Ndanda, Ruvu Shooting, Mbao, Alliance, Namungo, Coastal Union, Polisi Tanzania, JKT Tanzania, Tanzania Prison, Namungo pamoja na Mbao. Hiyo ni miongoni mwa michezo ambayo amefanikiwa kuweza kushiriki katika msimu huu. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV. Kwa kiasi kikubwa una nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe ili kuweza kuwa sehemu ya wale wanaopata na kupokea taarifa hizi ama updates na ripoti hizi kutoka hapa moja kwa moja. Kwa kiasi kikubwa, kwa niaba ya wajumbe wengine wote niseme shukrani sana kwa wote ambao mnaendelea kunijalia maoni yenu ama pia kuweza kuachia komenti zenu hapa. Nitambue uwepo wao kwa uchache, sitoweza kutambua wote kwa ujumla, lakini nitambue kwa uchache. Nimtambue Brent Highland, Elias Nyondo, lakini pia Agnes Joseph, Sufo Fazira, Safari Juma, lakini pia Vedas, nimtambue uwepo wake, Octavian France, France Mwaipopo, Cleophas Sabato, Mjema San, lakini pia nitambue uwepo wako Julius Gabriel pamoja na Benson Kandolo pamoja na Mjema San. Kwa kiasi kikubwa pia unaweza ukatembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tukashare taarifa mbalimbali zinazopatikana pale, lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu hapa, lakini kwa tufollow pia kwenye page yetu ya Dream Online pale Instagram. Ziko update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Endelea kuwa nasi, nikwambie obrigado.